بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. وتوفيق الله سبحانه وتعالى tumekusanyika tena katika darsa yetu ya baada salati dhuhur, ikiwa leo ni ya dhuhuri ya siku ya Jumapili asadisu ashara ya tarehe 16 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka 1446 Hijiria, ikiwa tunasoma risala hii an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadhana 30 darsan, na leo tunaingia darasa ya 9. Qala al-muallif hafidhahu Allah ta'ala, huwa Sheikh ad-Doktor Muhammad ibn Shami ibn Mata'in Shaybat al-Adawi hafidhahu Allah, anasema tasi'an, darasa ya 9, idrakuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-fajr wa huwa junuban, na kuna baadhi wanao junuban. Idrakuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-fajr junuban. Darasa ya 9 inazungumzia kuidiriki kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alfajiri na hali ya kuwa yeye ni mwenye janaba. Idrakuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam alfajra junuban, kuidiriki kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alfajiri hali ya kuwa ni mwenye janaba. Na ukisoma kwa dhamm ya alfajr kwa kusema idrakuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam alfajru junuban, maana yake ni kudirikiwa kwake Mtume sallam na alfajiri hali ya kuwa akiwa ni mwenye janaba. Waweza kusoma hivyo ukasoma hivyo. Hii ndiyo darasa ya 9 kwa leo, ikitufunza kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewahi kudirikiwa na alfajiri na hali ya kuwa yeye alikuwa na janaba. Na hili laweza likamtokea mtu leo katika Waislamu katika huu mwezi wa Ramadhani. Tujue ahkamu zake. Je, ni jambo lenye kuharibu saumu au mfungaji ataendelea na funga yake na hakuna tatizo ikiwa utaamka asubuhi katika Ramadhani hali ya kuwa una janaba lako la usiku? Hali hii imewahi kumtokea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An Urwata wa Abi Bakr radhiyallahu anhuma, na shekhi hapo amemuunganisha Urwa pamoja na Abu Bakar kwa sababu ni Siddiqi hapo. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ameyapokea pia mafundisho haya kwa binti yake Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Lakini Urwa sio sahabi, huyu ni Urwatu ibn Zubair ibn al-Awwam ibn ukhti Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Asma binti Abi Bakar dhatu nitaqain. Urwa hapa ni Urwa ibn Zubair at-tabi'i al-jalil, ni katika tabi'in wakubwa waliosoma kwa masahaba wakubwa wakubwa. Na Urwa alikuwa ni mwanafunzi mkubwa kabisa wa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na Aisha ni mama yake. Urwa amesoma kwa mama yake. Kwa nini? Kwa sababu Aisha na mama yake Urwa ni ndugu.
Ni Aisha binti Siddiq, na mama yake Urwa nani? Asma binti Siddiq. Kwa hivyo Urwa akimwona Aisha ni khalati yake. Kwa hiyo anasimulia hapa an Urwa wa Abi Bakr radhiyallahu anhuma, wote wawili hao wamesimulia kutoka kwa Aisha, anna Aisha radhiyallahu anha qalat, kwamba Aisha radhiyallahu anha amesema, kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yudrikuhu al-fajr, alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inamdiriki yeye alfajiri, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, min ghairi hulmin, pasi na kujiotea, kwa maana anakuwa na janaba. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yudrikuhu al-fajru, inamdiriki yeye alfajiri, inamkuta alfajiri, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, min ghairi hulmin, kutokana na kusikokuwa kuota. Janaba lake si la kuota, ni janaba la hakika. Anakuwa amefanya jimaa na ahli zake katika usiku wa Ramadhani. Sasa anaingia na janaba hilo mpaka kwenye alfajiri. Aisha anasema fayaghtasilu, na anaoga, wayasumu, na anafunga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lile janaba ambalo ameingia nalo alfajiri halimdhuru katika somo yake, bali anaoga kuliondoa josho la janaba na anaendelea na funga yake. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii kaipokea Imam al-Bukhari rahimahullah. Kwa hivyo jambo hili linafaa. Wako baadhi ya watu kwa kutokujua sunna hujidhikisha, lao wamemwingilia ahli yake katika usiku wa Ramadhan, basi hakubali mpaka akayaingie maji, kwa wasiwasi kwamba nisije nikaingia alfajiri nikiwa na mzigo huu, kumbe hauna madhara. Pamoja kwamba inapendeza mtu mwenye janaba kuoga kwa haraka, hadha ahsan, kukaa katika tahara katika wakati wote. Na ndio maana katika sunna ukishindwa kuoga, basi angalau ulipunguze lile janaba, unalihafifisha uzito wake kwa kutawadha. Umeshindwa kuoga kabisa, basi simama kaoshe tupu yako, alafu tawadha, kisha lala, au rudi tena katika uwanja wa vita. Sawa, umeelewa eh? Lakini unaweza ukaamka nalo janaba lako asubuhi na ukaenda kuoga na ukaendelea na funga yako. Baada ya kuileta hadithi hii ambayo imethibitisha unwan aliyoiweka, kama kawaida Sheikh anaendeleza nasaha zake sasa kwenye mambo yenye kutaallaq na jambo hili. Fayaqulu hafidhahu Allah ta'ala, faya ayuha al-abd, ewe mja. Nasaha ya kwanza, idha asbaha ar-rajulu au al-mar'atu junuba, na pindi atakapoamka asubuhi mtu mwanaume akapambaukiwa na asubuhi, au almar'atu, au mwanamke, junuban, hali ya kuwa yeye ni mwenye janaba, huyo mwanaume au mwanamke, fa inna hadha la yadhurru sawmahu, na hakika jambo hili la kuamka asubuhi ukiwa na janaba halidhuru saumu yake, bal inna sawmahu sahihun, bali hakika funga yake ni sahihi. Fayaghtasilu wa yasumu, na anaoga na anafunga kama kawaida. Kisha anasema walakin aljima'u baina az-zawjayn yakunu fi al-layl faqat, lakini kuingiliana kufanya tendo la ndoa baina ya wanandoa wawili, yakunu fi al-layl faqat, linakuwa tendo hili ni katika wakati wa usiku tu, yani katika Ramadhan, Katika mwezi wa Ramadhani, hasa kwa wale ambao funga inawajibika kwao. Ndio akasema wala yajuzu fi nahari lisaimi sauman wajiba, na wala haijuzu hiyo jimaa huko kujamiana. Wala yajuzu fi nahari, na wala hakujuzu kufanya hilo tendo la ndoa katika wakati wa mchana, lisaimi, kwa mwenye kufunga, sauman wajiba, funga ya wajibu. Aliifunga funga ya wajibu kama vile funga ya Ramadhan, haifai kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhan. Ama yule aliyefunga funga ya sunna ana khiari, kwa sababu sunna ni tatawwu, ni kokotezo tu la kiibada, kama vile ambavyo inafaa kwa mtu aliyefunga sunna kufungua katika mchana kwa sababu fulani, labda amehudhuria mahali pana walima na yeye alikuwa amefunga, au kukaribishwa ikram, jaiz, inajuzu kusema basi bwana, hebu lete hayo maji nawe nile huu ubwabwa, nilikuwa nimeamka na funga yangu, lakini basi tena nitaendelea kesho. Kwa saumu ya sunna yafaa ukafuturu mchana, vile vile yafaa ukafanya jimaa, ukafanya tendo la ndoa mchana, ulikuwa umefunga sunna yako, lakini ndio hivyo tena ukafikwa na hali ya kumhitajia ahali yako, jaiz, ukafungua. Lakini mwenye kufunga funga ya wajibu haifai kumuingilia mke wake, au mke aliyefunga funga ya wajibu kufanya tendo la ndoa na mume wake katika mchana wa Ramadhani. Allahumma, isipokuwa wale ambao wana ruhusa ya kufungua katika mchana wa Ramadhani, kama vile wasafiri au wagonjwa. Inawezekana mko safari, wewe na mwenzio mko nje ya mji huko au nje ya nchi kabisa, mko zenu Dubai huko, Ramadhani kweli, lakini wasafiri. Kama vile ambavyo mna ruhusa ya kula mchana, basi mna ruhusa ya kufanya tendo la ndoa, kwa sharti ile siku mliyofanya tendo la ndoa mtakuja kuilipa, mtalipa saumu tu, kwa sababu kama mlikuwa mmefunga saumu inakuwa imebatilika, lakini hamna kafara. Hakuna zile kafara, kumwacha mtumwa huru, kufunga miezi miwili mfululizo, kulisha maskini 60. Kwa sababu nyinyi mlifanya jimaa kweli katika mchana wa Ramadhan, lakini mlikuwa si katika wale wenye kuwajibika kufunga, mlikuwa wasafiri au mgonjwa, ugonjwa ambao haukuzuilii kufanya jimaa, yako maradhi hayo. Ama wale ambao wanawajibika kufunga, haifai kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhan. Thaniyan, jambo la pili asema yajuzu lirrajuli walmar'ati an yakuna aljima'u bainahuma fi al-layl, wa hadha lutfun min Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, na huu ni upole wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Kila pale palipokuwa na uzito katika mambo ya kisheria, Allah alileta wepesi. Katika wepesi ulioletwa na Uislamu, hasa baada ya kuwa watu walikuwa wanapata uzito, masahaba wa Mtume alayhi salam wakizikhini nafsi zao, wakipata dhiki, ukaja wepesi. Wepesi ni huu: yajuzu lirrajuli, inajuzu kwa mtu mwanamume, walmar'ati, na mwanamke, an yakuna aljima'u bainahuma, kuwe kuingiliana baina yao wawili hao, kufanya tendo la ndoa, fi layl, katika wakati wa usiku, hilo linajuzu. Lianna Allah, kwa sababu hakika Allah qad abaha lahuma dhalik, kwa hakika amelihalalisha kwa wao huyo mwanaume na mwanamke jambo hilo la kufanya tendo la ndoa wakati wa usiku.
Lianna Allah, kwa sababu Allah qad abaha lahuma, kwa hakika amebihisha kwa wawili hao mke na mume, dhalika, amelibihisha jambo hilo, fi layali Ramadhan, katika nyusiku za Ramadhan. Wakati wa usiku ni halal kuweza kufanya jimaa na ahali yako. Waqad qala ta'ala, na kwa hakika amesema Allah ta'ala kama ilivyokuja katika suratul Baqara aya 187. Qala Allah ta'ala uhilla lakum laylata as-siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa nyinyi, uhilla lakum, kumehalalishwa kwenu nyinyi, lailata siyami, katika usiku wa Ramadhan. Ndio maana ya lailata siyam, katika usiku wa Ramadhani. Arrafathu ila nisaikum, kuwaingilia na kuwaendea wake zenu, hilo limehalalishwa kwenu katika usiku wa Ramadhani. Uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, kumehalalishwa kwenu nyinyi katika usiku wa Ramadhani kuwaingilia wake zenu. Hunna libasun lakum, hao wanawake ni kivazi cha stara kwenu nyinyi. Hunna libasun lakum, hao wanawake ni kivazi cha stara kwenu nyinyi. Wa antum libasun lahun, na nyinyi wanaume ni kivazi cha stara kwa wao, mnastiriana zile haja zenu. Inakuwa mwanamke anapata hifadhi kwa mume wake na mume anapata hifadhi kwa mke wake. Kisha Allah anasema alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, amejua Allah hakika nyinyi mlikuwa mnazifanyia khiana nafsi zenu kwa kupata dhiki na haraj, mlikuwa mkisurubika kabla ya kuja ruhusa hii. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, amejua Allah kwamba hakika nyinyi mlikuwa mnazifanyia khiana nafsi zenu. Fataba alaykum wa afa ankum, na akatubia juu yenu, kwa maana akakusameheni. Wa afa ankum, na akayafuta madhambi kwenu nyinyi. Kisha Allah anasema fal'ana bashiruhun, na hivi sasa waingilieni hao wanawake, yani katika huo usiku wa Ramadhani. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na kitafuteni kile ambacho amekuandikieni Allah nyinyi, min qada'i alwatar wan nasli, ikiwemo kuyaondosha matamanio yenu na kupata kizazi. Ruhusa sasa, waendeeni wake zenu na mzitafute riziki za Allah kwa hao wanawake. Wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad, mpaka ubainike kwenu nyinyi mwangaza mweupe, min alkhayti alaswadi, kutokamana na mwangaza mweusi. Kwa maana wakati wa usiku kuleni mpaka uje mwangaza wa mchana, bimaana alfajru sadiq. Na kuleni na kunyweni mpaka upambanuke kwenu nyinyi mwangaza mweupe utokanao au kutokana na mwangaza mweusi, min alfajri, unaotokana na alfajiri. Endeleeni kula kutokea jua limezama na usiku wote huo mpaka alfajiri. Ikichomoza alfajiri ile ya kweli, hapo sasa mtakoma kula na huko kunywa. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha muitimize funga mpaka usiku kwa siku inayofuata. Sasa ikichomoza alfajiri, jizuieni na kula na kunywa, fungeni sasa na muitimize hiyo funga ambayo mmeianza mpaka usiku. Almuradu bil-layli huna al-ghurub, wakati wa kuzama kwa jua. Thumma atimmu siyama ila al-layl, ay fi waqti al-ghurub. Suratul Baqara aya 187.
Aya hizi zilikuja baada ya hukumu iliyokuwa mwanzo, na kama alivyotaja al-Allamatu al-Mufassir Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah, katika sababu za kuteremka aya hizi ni ile dhiki ambayo walikuwa wanaipata masahaba mwanzo wa jambo la funga. Hukumu ilikuwa mwanzo wa jambo, mtu anapofunga na jua likazama, basi anaruhusiwa kula na kunywa na kumwingilia mkewe mpaka wakati wa Isha, kutoka jua limezama ila al-Isha, mpaka wakati wa Isha basi. Baada ya hapo hakuna kula tena wala hakuna kunywa wala hakuna kumwingilia ahli yako. Kadhalika mtu ilikuwa akilala kabla hajala au hajanywa au hajamuingilia mkewe, ukaona hii karibia na jua lilazama, hebu ngoja nijilaze kidogo hapa, ukalala. Hatimaye wakati wa kuzama jua ukakukuta umelala, basi hata ukishtuka hapo huna ruhusa tena ya kula wala ya kunywa wala kumuingilia mkeo. Ilikuwa dhiki. Sasa as-sahabiyu al-jalil Qais ibn Sirmat al-Ansari, maarufu kisa chake, yeye alikutwa na tukio, Allah akajalia ni sababu ya kushuka aya hizi. Alikuwa ni mtu anayefanya kazi ngumu, katoka kibaruani huko kwenye mashamba yake ya mitende, kachoka, akaja kwa mkewe wakati wa iftar, imeshafika wakati wa kufungua sasa. Anamwambia mke wake, haya, kuna chochote nifungue? Mke akamwambia nisubirie muda kidogo tu nikuandalie. Yule bwana akafunga mchana mzima na kwenye kazi ngumu, kukaa kusubiria iftari yake, usingizi ukampitia, akalala. Wajaat imraatuhu wa huwa naim Qais, mke wake anakuja anamkuta amelala. Mwanamke akasikitika, akimwambia ya khaibatan lak, khasara ni yako sasa umelala, maana ukilala huruhusiwi tena, basi huwezi ukala wewe. Yule bwana ukapita ule usiku bila ya kula chochote, na asubuhi akaamka na saumu, na akaenda kwenye kazi ngumu. Akiwa kibaruani huko akazimia pindu. Mtume SAW sallam akaletewa habari hizi, hizi aya ndio zikashuka, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Na kuanzia mwanzo wa hizi aya, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum alayat. Kwa hivyo jambo lilikuwa gumu mwanzo, sasa takhfifu imekuja, kutokea jua linazama, tule tunywe mpaka kuchomoza alfajiri ya kweli. Haya, tunaendelea hapo. Thalithan, nasaha ya tatu ya Sheikh, idha ihtalama ar-rajulu au al-mar'atu faanzala au lam yunzil wa kana ihtilamuhu bin-nahari fa inna sawmahu sahihun wa la yadhurru dhalika sawmahu bi shay'in falyukmil sawmahu. Asema idha ihtalama ar-rajulu, na pindi akijiotea mtu akajiotea usingizini, au almar'atu, au mwanamke akajiotea, faanzala, na akashusha manii kwa huko kuota, au lam yunzil, au hakushusha, kaota tu lakini hakufikia mwisho. Wakana ihtilamuhu bin nahar, na kukaa huko kuota kwake ni kipindi cha mchana, ndoto imekuja katika mchana wa Ramadhani. Sheikh anasema fa inna sawmahu sahihun, kwani hakika funga yake huyu mtu ni sahihi. Wala yadhuru dhalika sawmahu bishai'in, na wala halidhuru jambo hilo kuidhuru saumu yake kwa chochote. Falyukmil saumahu, na aikamilishe funga yake. Kujiotea katika mchana wa Ramadhani Ni mamoja ukashusha manii au hukushusha, hilo halina madhara kwa funga yako. Kwa nini? Kwa sababu kuota sio jambo la khiari, hayo ni maumbile Allah ameyaweka kwetu, huwezi ukapambana nayo, huwezi ukajizuia. Kisha anasema katika nasaha zake, maana amezungumzia mambo ya shahawa shahawa hapa, matamanio matamanio. Sasa anaunganisha nasaha zake kwenye mambo kama haya. Rabi'an, ibta'id ayuha as-saimu an muthirati shahwa, jiepushe ewe mfungaji kutokamana na vyenye kutibua matamanio, mambo yenye kuibua matamanio yako ya kimwili, jiepushe na mambo hayo ewe mfungaji. Isiwe tena unafunga Ramadhan lakini unajipeleka peleka katika mazingira ya fitna fitna na shubha. Ibtaid ayuha saim, jiepushe ewe mfungaji, an muthirati shahwa, kuhusiana na yenye kutibua matamanio. Fala tatakallam ma'a zawjati bikalamin fihi itharatun lishahwa, hata kama ni mkeo katika mchana wa Ramadhani jiepushe. Fala tatakallam ma'a zawja, usizungumze pamoja na mke bikalamin, kwa maneno ambayo fihi itharatun, kuna ndani yake kuibua lishahwa, kuziibua hisia na matamanio. Usizungumze na mkeo mambo hayo. Wako watu hujiachia, utaleta madhara. Unaweza ukajikuta sheitani anakuchezea, unafunga ofisi alafu unaelekea nyumbani mchana wa Ramadhani kwa sababu ya maneno ambayo ulianza mwenyewe. Jiepushe na hayo. Wakadhalika azawjatu ma'a zawjiha, na kama hivyo mke pamoja na mume wake pia asilete maneno haya, hata mke pia asikuchokoze. Ikawa mchana watu wanapeana ahadi, na kufuturu wewe mimi, Mimi leo nafuturu na wewe, watafuta maneno hayo, futari yangu leo ni wewe, yeye anakuambia futari yangu ni mimi, mnachokozana, mtafika mbali. Tende zipo, tende na milikisheki ziko, lakini maneno haya zungumzeni basi jua likizama. Kwa hiyo vile vile mke pamoja na mume wake. Kwa nini? Li'annahu yukhsha an yuaddi hadha al-kalamu ila inzali ash-shahwa, kwa sababu panahofiwa yakapelekea haya mazungumzo haya. Li'annahu yukhsha an yuaddi hadha al-kalamu, kwa sababu panahofiwa yakapelekea haya mazungumzo ila inzali shahwa, katika kuzishusha shahwa, kuleta matamanio. Fayadhufu thawabu siyami, na zikawa zinadhoofika sasa zile thawabu za funga. Epuka mambo haya. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, wa hadithi Abi Hurairah ambao tumeisoma sana. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala Allah, kullu amali ibni adam lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bih was-siyamu junnatun wa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth, asifanye jimaa, asifanye tendo la kujamiiana na yenye kupelekea kwenye kujamiiana, aljima'u wa dawa'ihi, kama haya maneno ya kuchokozana haya. Wala yaskhab fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni imru'un sa'imun walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la khulufu fami as-sa'imi atyabu 'inda Allahi min ri'il miski lis-sa'imi farhatan yafrahuhuma idha aftara farih wa idha laqiya rabbah fariha bisawmihi. Rawahu shaykhan. Tarjama tumefanya sana ya hadithi hii, rejea tarjama zilizopita huko. Khamisan, jambo la tano, Sheikh anasema tajannab ayuha as-saimu الرجل والمرأة النظر ila الصور المثيرة للشهوة. Jambo jingine hilo, Tajannab, jiepushe, ayuha saimu, e mwenye kufunga, arrajulu, mwanamume, walmar'atu, na mwanamke. Jiepushe na nini ewe mfungaji? An-nadhara, jiepushe kutazama, ila suwari almuthirati lishahwa, katika picha zenye kuibua matamanio. Usiangalie picha mbaya, picha chafu. Katazama picha zinaonyesha wanawake wako uchi au wamevaa nguo za kuwabana, ima ni kupitia magazeti au majarida au kupitia vitabu au kupitia simu yako unaperuzi katika mawebsite ambayo wanawake wamevaa vibaya. La, hebu jiepushe na mambo haya. Au ukajitia mahali kwenye njia za watu, wanawake wanapita hapo katika muonekano wa fitna, mfano katika masoko, sehemu za masokoni, au katika maduka makubwa makubwa, katika mamall, sehemu za town, ndio watu wamevaa nguo zao huko majumbani, wanataka waje waonekane mjini. Kila mwenye kituko chake atoka huko aje kuonekana mjini. Tena wakitokea huko makwao wanapanda usafiri, bodaboda au bajaji, alafu akaribia kuingia mjini anamwambia nishushe hapa, usifike stendi, usifike, nishushe hapa. Wanawake hawa wa zama hizi anataka atembee pale mjini pale watu wamuone maungo yake na zile nguo alizozivaa. Maeneo kama hayo jiepushe. Kwa hiyo jiepushe na kutizama picha zenye kuibua matamanio, sawaun kanat fil majallat, ni mamoja zimekuwa hizo picha ni katika majarida au fi suhufi, au katika magazeti, au fil qanawati, au katika mablog, kwenye mainternet huko, ukajifukia huko na bando lako, waperuzi tu katika maudhui chafu. Usifanye hivyo. Sheikh anakuambia usiyafanye hayo, hifadhan ala saumik, kwa ajili ya kuhifadhi funga yako. Lianna dhalika min arrafath, kwa sababu hilo la kuangalia picha zenye kuibua matamanio ni katika hiyo arrafath, ndio katika huo uchafu uliosemwa. Wa khudh wasiyata rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nachukua wasia wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotuambia fala yarfuth, na asifanye uchafu, ikiwemo jimaa na vile vyenye kupelekea huko. Haya, lakini pia anasema tajannab ayuha saim atajawula fil aswaqi, najiepushe ewe mfungaji na kuzunguka katika masoko kwa zurura tu, si kwamba unatafuta futari au labda kuna bidhaa unafuata. Mwenyewe unasema nanyosha nyosha miguu, hebu nyosha miguu, unakwenda kwenye mastendi, tembea masokoni, sehemu penye mikusanyiko ya watu, fitna nyingi katika miji yetu hii, hali mnaiona, pana mchanganyiko wa fikra na mila, pana watu wasiokuwa Waislamu hawana habari hata na Ramadhani, na pana hao Waislamu wasiojielewa ndani ya Ramadhani, wao katika hali mbaya baadhi yao. Unafata nini masokoni? Hali ni mbaya. Wale wenyewe watu wa masokoni katika Ramadhani wanalalamika kweli, somo ya mwaka huu sijui kama tutatoboa. Anauza viazi hapa, vile vitu vinavyopita, Allah mwenyewe atatusamehe. Fitna, wale waliokuwa pale hana namna, simenielewa eh? Wanapata mitihani wale. Sasa vipi wewe unatoka huku unakwenda huko sokoni, sasa kwenda kuzurura, ndio sehemu ya kunyosha miguu, sehemu za fitna. La, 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 la. Kwa hiyo jiepushe mfungaji na kuzurura katika masoko, allati, masoko ambayo fiha nisau, kuna ndani yake wanawake, kama masoko yetu haya. Si kwamba ni minada kama ilivyo nchi za Kiislamu, unakuta minadani wako wanaume tu, katika masoko wako wanaume tu, na kama mtu kaja na hali yake kamfungia kwenye gari, Kakaa tulia ndani kwenye tinted huko. Mtu atakwenda kuchagua vitu atamletea pale. Huku je, pana wanawake na kwenye kununua wanachombeza pia. Mtu akalegeziwa jicho, mbona uniongeze? Kalegeziwa jicho pale, inatosha. Jamaa wanaongeza. Pana watu wafilisika masokoni huko kwa jicho tu, ongeza kweli kweli. Na ndio wanawake wanatuona sisi tukija sokoni tunapunjwa. Hata ununue vipi, anakuona umepunjwa. Ndio ya shilingi ngapi? 5,000. 5,000 hii umepigwa. Haya, wewe unapata kwa shilingi ngapi? Mimi 2,000 tu. Basi jua huwa anatumiaga sauti nyingine kwa wale wauza mihogo, mtu aongeza tu. Masoko yetu ndio yako hivyo, yana balaa kiasi hicho. Kwa hiyo jiepushe na kuzurura katika masoko ambayo ndani yake mna wanawake. Mimma yuthiru shahwa, miongoni mwa mambo ambayo yanaibua matamanio. Wahafidh ala saumik, Sheikh anatuambia na hifadhi juu ya funga yako. Kisha anasema akiwaelekea wanawake sasa, hii ni nasaha maalum kwa wanawake. Wanawake wasikilize nasaha hizi katika Ramadhani, maana tunawaona pia wamejazana tele masokoni, na hasa kipindi hichi ambapo tayari tumeligawa kumi la pili. Wanawake akili zao ni sikukuu sasa hivi, kila mtu anajua hili jambo. Kiingia nguo za watoto wangu, nguo za watoto wangu, kitoka inaenda Ramadhani hatujapata nguo sisi. Sawa, ni majukumu yao kutukumbusha, lakini kuna uzururaji mkubwa sasa hivi na masiku yanayokuja hapo mbele. Sasa Sheikh anawanasihi wanawake, watajannabi ayatuha almar'atu kathrata alkhuruji ila alaswaqi allati fiha arrijal mimma yuthiru shahwa. Nasaha ghali hizi. Watajannabi ayatuha almar'a, najiepushe e mwanamke, mwanamke wa Kiislamu, hebu jiepushe na mambo haya. Watajannabi ayatuha almar'atu, najiepushe e mwanamke, kathrata alkhuruji, wingi wa kutoka, ila alaswaqi, kuelekea katika masoko, allati fiha arrijalu, masoko ambayo mna ndani yake wanaume, mimma yuthiru shahwa, jambo ambalo linaibua matamanio. Mwanamke kutoka kwake katika nyumba yake ni kwa dharura, hakuna budi, lakini mahala salama kwa mwanamke ni katika nyumba yake. Waqarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Allah anawaambia wanawake wakiwemo wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, almukhatabat fi hadhihi alayat, na wanawake wengine wa waumini, na tulizaneni katika majumba yenu. Waqarna fi buyutikun, tulizaneni ndani ya nyumba zenu enyi wanawake. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wala msitoke mkidhihirisha mapambo yenu, udhihirishaji mapambo ya wanawake wa kijahilia wale wa mwanzo. Msizurure uzururaji wa wale wanawake wa kijahilia. Mwanamke na mwendo, mara kaenda kwenye gulio, amekwenda sokoni, mara kaenda madukani, kuzurura tu. Uzururaji sio salama kwa mwanamke. Hebu tizama, wanawake wameruhusiwa kuja kuswali misikitini, pamoja kwamba iliyo bora kwao ni kuswali jamaa au kuswali kwa infirad katika nyumba zao. Ruhusa imekuja, lakini Mtume alayhi salam akasema wabuyutuhunna khairun lahun, na nyumba zao hao wanawake ndio bora kwao. Sasa ikiwa mwanamke hakuna ubora kutoka nyumbani kwake kuja kuswali msikitini, hakuna ubora. Iliyo bora ni kuswali nyumbani kwake, kwa sababu kuna kuhifadhiwa. Hebu niambie, mwanamke kutoka kwenye jambo jingine lisilokuwa swala, Na wakati mwingine sisi wanaume yatakiwa tuwawekee mazingira hayo ya kuwasaidia wasitoke ila kwa dharura. Sisi tubebe yale majukumu ya kutoka toka. Sasa wakati mwingine na sisi pia ima hatuna muda au hatujali. Yale mambo ya kufanya wewe huyafanyi. Ukiambiwa unasema mimi niko busy. Anafanyaje? Ili atoke sasa, ende huku azurure madukani, masokoni, aongee na wanaume hawa, amebageni huku. Nusu saa analia hapo, nipunguzie bana hiyo 2000, nakuomba nipunguzie. Dada mimi sipunguzi bana, hapo ndio mwisho. Kwa hisani yako jamani, kwa hisani yako. Wewe si ndio umemsababishia mambo hayo. Alafu wale ni wanawake bwana, roho zao ni kama watoto, wanavutika na mtu anawafanyia wema. Wewe angalia masokoni kama ushafanya biashara, angalia mtu mwenye kuongeza, mwenye kupima vizuri anavyopendwa, wanaelekezana. Yule kaka mashaallah. Wewe angalia wale watu, wanawake wote wanawapenda. Wewe angalia mtu aliyezungukwa tu ni wema ule. Wanawake wanathamini wema sana. Atachapa mwendo aje amuungishe. Kwa mchezo na uteja nini? Haya. Sasa hawa ni wanawake wenye kutoka toka tu. Ametoka mara moja mara mbili kwenda sokoni, kwenda dukani, kwenda sijui wapi, kwenye mamall huko, kwenye supermarket huko. Sikwambii wale wanawake ambao wao wako nje kama wanaume, wanawake wafanyaji kazi wako kazini bwana, tunao huku nje kama sisi wanaume, wamejaa maofisini, wanafanya kazi madukani, masokoni. Mwanamke mtu wa kazi utamwambia nini bwana? Wanapata fitina ngapi wanawake hawa? Sasa hivi watu wameanza kupata akili, kwa sababu watu wanafikwa na majanga mengi sana. Matukio yamekuwa ni makubwa ya watu kusalitiwa na wanawake wa makazi wale, kusalitiwa sana. Matukio ni mengi, wala hamna haja ya kukwepa, hamna bwana, maneno tu hamna, Hali ni mbaya. Sasa sikwambii wanawake hao wenye kubakia nje ya nyumba zao wakifanya shughuli mbalimbali kwa muda mrefu na wakichanganyika na wanaume, shari yao ni kubwa sana. Haya, wahafidhi, shekha namnasihi mwanamke, na hifadhi e mwanamke, ala saumiki, juu ya funga yako. Wattaqillaha, ittaqillaha, ittaqillah, na muogope Allah, muogope Allah, muogope Allah. Sheikh anamnasihi mwanamke wa Kiislamu. Haya, jambo nyingine, idha haddathta ayuha saimu, na pindi utakapozungumza, utakapofanya mazungumzo. Idha haddathta ayuha saimu, na pindi utakapomzungumzisha, hiyo ndio sahihi zaidi. Idha haddathta ayuha saimu, na pindi utakapomzungumzisha ewe mfungaji, imraatan, mwanamke, fil hatifi, katika simu, au ghairi dhalika, au isiyokuwa simu. Utapokuwa unaongea na mwanamke kwenye simu, chunga chunga kweli kweli. Sheikh anasema fantabih likalamik, basi zindukana na mazungumzo yako. Maana kuzungumza kwa simu ni faragha ile, ni mazungumzo mnayasikia nyinyi wenyewe wawili, na mazungumzo haya ya simu yameleta balaa kubwa sana. Inaweza ikaachiwa sauti hapo kwenye simu ukaulizia location ili uende, na wale wanaume wenye kujua kufanya murawada, wenye kujua kurai kule kwenye simu, wana sauti zao, sio hizi za kawaida hizi ambazo umezoea, wana sauti yao maalum hiyo. Kuna kijibezi fulani kimechanganyika na mawimbi hivi, alafu zile herufi zinatolewa vizuri, mpaka mwanamke anaona mume si ndio huyu. Na watu wengine wanasemeshana kwenye simu kwa namna zile sauti zinavyopendeza, mtu anafikiri kwamba pengine pia muonekano wake uko hivyo hivyo. Wakikutana, ndio wewe mwambie ndio mimi bwana, wewe basi baba samani kuta sura ya kazi, lakini sauti tofauti kabisa. Sasa shekhe anasema zingatia maneno yako.
Unapoongea na simu. Wala yakun fihi itharatun lishahwa, na wala pasipatikane katika hayo maneno kuibua matamanio, au taladhudhun bisautiha, au pasipatikane kupata ladha kwa sauti yake, ikawa unapata ladha. Na kuna uchafu sasa hivi mkubwa, hawa watu waovu hao wana kitu wanakiita seksi ya kwenye simu, wanafanya kitendo kile kwa simu, simu tu. Shari imekwenda mbali sana. Kuna watu wanalipwa kwa kazi hiyo, anafanya uchafu kwa kutumia sauti. Tuma hela yako, unatuma hela alafu anakupigia mtu, unakuta kalegea namna hii, anamwaga ute tu, simu tu. Sasa kufikia huku ni hatari zaidi. Kwa hiyo wala usitafute ladha kwa hiyo sauti. Lakini pia amemgeukia mwanamke, wakadhalika anti ayatuha almar'a as-saima, na vile vile wewe mwanamke, mwanamke mwenye kufunga, au ghairuha, au mwingine asiyekuwa wewe mwenye kufunga, fala yakun fi kalamiki, basi isipatikane katika mazungumzo yako mwanamke, au istimaiki, au isipatikane katika kusikiliza kwako, taladhudhun, usipatikane kupata ladha, bisauti rajuli, kwa sauti ya mwanaume, isipatikane hiyo, mwanamke anakanywa. Au khudu'un fil qawli ma'ahu, au kusipatikane katika mazungumzo yako kulegeza sauti, au khudu'un fil qawli ma'ahu, au kulegeza sauti katika kauli pamoja na huyo mwanaume. Mwanamke unapozungumza usilegeze sauti, wala yakhdha'na bil qawl, fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Wanaambiwa wanawake na wala wasilegeze sauti zao. Hawa wanaelekezwa ni wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akatamani yule ambaye katika moyo wake pana maradhi, akisikia sauti ya wanawake hana simile. Nazungumzeni mazungumzo ya wema. Mwanamke azungumze sauti ya kawaida, asizungumze kama mwanaume, kwa sababu haifai kuwaiga wanaume. Akatuwajibia hizi kama la dume, shingapi shingapi samaki, eti ndio sunna hiyo, hiyo pia makosa. Asizungumze sauti ya kiume, na wala asizungumze ile sauti yake ile maalumu, sauti ya silaha. Wanawake wana sauti yao maalumu ile, asiitumie sauti ile akizungumza na watu wa kando. Lianna hadha kullahu min arrafath, kwa sababu jambo hili lote ni katika huo uchafu uliokatazwa. Waqad qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwa hakika amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fala yarfuth, asifanye uchafu. Adhim. Muda umekwenda kidogo, lakini maneno ya shekhe yanatufaa sana sisi wallahi alazim, katika siku zote na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.